Ndani ya nafsi ndiko kunakowekezwa aina zote za elimu na ujuzi.
Amen.
Daudi alijua kuwa nafsi yake haikuwa salama.
Amina.
Mambo mengi yote yanayokuwa vizuri, unapoona mtu ambaye hajisikii raha akiwa ndani ya Yesu, ujue mtu huyo nafsi yake tayari ipo kifungoni.
Amen. Na.
Okay, kumbe unaweza ukawa kwa Yesu lakini una raha.
Amen. Amina.
Haleluya! Ndio kitu ambacho wachawi wanafanya, kwamba wakisha kugundua maombi yako ni ya moto, maombi yako yanaharibu vitu vyao, wanachukua ile nafsi wanaiweka kifungoni.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amina Baba.
Wakishaiweka kifungoni, hautakuwa na raha na wokovu wako.
Amen. Amina.
Utaona kama wokovu ni mateso.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini ukijaribu kutoka kwenye wokovu ukaingia kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu, ndio utaona furaha, kwa sababu wao wamekufungia kwenye wokovu.
Amen. Ndio. Amen.
Shida yao ni uokovu wako tu, hawataki uwe na Mungu.
Amina. Amen.
Sasa unapoingia kwenye mambo maovu, wao wanakuachia.
Amina.
Wakisha kuachia, wanajua yale mambo unayoyafanya hayawezi kukuruhusu ukafanya chochote cha maana.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo wao wana raha tu, hawana shida.
Amen.
Sema amina. Ndio maana utakuta mtu yuko kanisani lakini anasema naenda tu ili mradi, lakini kwa kweli sioni chochote ninachokifanya.
Amina. Amen. Amina. Kabisa.
Manake nafsi imeshikiliwa.
Amina Baba.
Na wachawi wanachokifanya ni kuja, unasemaga usikubali kulogewa kanisani.
Amen. Amina.
Kisha logewa kanisani, kanisa utaliona ni chungu, maombi hautayaona yanastahili.
Amen. Amina.
Hata wakati unapotaka kuja kanisani, kama nafsi yako imefungwa, utakuwa unawaza naenda kufanya nini.
Ndio. Amen. Amina.
Utakuja kwa kuchelewa, na hata kuja kwako hakuna kitu utatoka nacho.
Amina. Ndio. Amina.
Nafsi tayari imekamatwa. Ndio maana tunapambanaga sana na wachawi walioshika nafsi za watu makanisani.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Unapoona kanisa haliendelei, kanisa watu hawarudi, manake wanachofanya wachawi wanavizia yule mtu anapoingia.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Akishaingia akahudumiwa, wanahamisha nafsi yake.
Amen. Amina.
Aidha wanaiweza kuipeleka mahali wakaifunga kabisa, kwamba huyu asilikumbuke tena kanisa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ikitokea amekumbuka, tayari wanamletea mazagazaga mengine ambayo hayatamruhusu arudi tena kanisani.
Ndio. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina Baba.
Kwa hiyo kama ni vitu vya kushughulika navyo, ni kushughulika na nafsi zilizokuwa kifungoni.
Amen. Amina.
Sijui nafsi yako imefungwa wapi, lakini leo pambana vizuri kuhakikisha nafsi yako imeachiliwa.
Amen. Ndio. Amina.
Wanaweza wakaifunga juu ya mti, upepo unapopita, manake unayumbisha ule mti, na wewe ndio maisha yako yanayumba.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya, ndio mambo yako yanayumba.
Amina.
Kila unachofanya unaona, mbona hapa naenda vizuri, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda mrama.
Amen. Amina. Amen.
Kumbe nafsi yako imefungiwa katika mti ambao wao wanakutana usiku pale.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana ile habari za kutumikishwa, ukisema kutumikishwa, kinachotumikishwa ni nafsi.
Amen. Amina. Amina.
Kutumikishwa maanake ni kufanya vitu ambavyo hauvitaki lakini unavifanya.
Amen. Amina.
Paulo anasema ninalolitenda silitaki, ila lile ninalolipenda silitendi.
Ndio. Amina. Amina. Amen.
Manake unafanya vitu hautaki kufanya, lakini unalazimishwa kupitia nafsi.
Amina. Amen.
Unafanya vitu hautaki kabisa vitokee, lakini nafsi yako inakulazimisha fanya.
Amina. Amina. Ndio. Yes, kanisa ungechapa makofi kwa neno zuri. Asante Baba.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema.